Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wakati huu. Yeye ni mwema. Wacha tuombe. Mtakatifu ishie milele. Asante kwa kipindi, asante maana utazungumza na watoto wako kwa njia yako Baba. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, ni wakati ulio mzuri ambao Bwana ameniwezesha kunena na wewe kwa njia hii. Na siku ya leo tunataka kujifunza kuhusu kubeba silaha, silaha za kuangamiza mwovu Shetani. Kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 6:10 kubeba silaha. Kwa maana vita sio vyetu, vita ni vya Mungu na Mungu ndiye atatupigania. Hatutaweza kupigana kwa maana Mungu ndiye anajua kazi yake, sisi ni kubeba silaha. Kwa hivyo shetani ameingia kwa njia ya uongo sana na uchanja mwingi katika nyumba ya Mungu. Akaingia akavaa nguo ya kondoo, ngozi ya kondoo, ili afanane kondoo aweze kuangamiza kondoo wa Mungu. Lakini na Mungu naye anajua kwamba watu wake wataenda kuangamizwa, anafahamisha watumishi wake mapema kabla jambo halijafanyika kwa kusudi lake na kwa sababu zake. Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba Mungu huyu ndiye amenituma nikueleze ya kwamba ukaweza kubeba silaha ambazo naweza nikakufunza kwa siku ya leo, silaha ambazo zitamwangamiza yule mwovu ibilisi, maana ametumia tekniki ya uongo sana kwa kuingia kwa jina la kutafuta Mungu, lakini ni mambo yake anafanya. Kwa hivyo katika silaha zile ambazo tutatumia, ninataka nikueleze kwamba katika silaha zote maombi ni kitu ya maana sana, maombi ni kitu ya muhimu. Maombi ndiyo silaha ya kwanza katika maisha ya Mkristo, maisha ambayo tunataka kuishi kwa saa hii, tuishi tudumu katika maombi. Maombi ndiyo kifunguo na hakuna nguvu zitashinda maombi. Katika ndani ya maombi tunabeba hizo silaha ili ziweze kuangamiza yule mwovu ibilisi, maana lengo lake ni kupinga watumishi wa Mungu na kupinga kanisa takatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maombi ni silaha kali. Tukiangalia Biblia tunaona kitabu cha Wafalme wa Pili na ya Kwanza, mahali Elija na Elisha walitumu katika maombi na wakamuona Mungu. Kitabu cha Isaya 38 tunaona Hezekia akimtafuta Mungu na Mungu akaonekana wakati alikuwa mgonjwa, na Mungu akasikia kilio chake wakati alianza kumuita akiangalia kwa ukuta na machozi mengi. Kwa hivyo nataka nikueleze kwamba maombi ni silaha. Kitabu cha Yeremia 33, tumutafute Mungu, tumuite Mungu, ataitika naye atatuonesha mambo makubwa. Kwa hivyo wacha nikufunze kwamba maombi ndiyo silaha ya maana katika maisha ya Mkristo. Katika hii maombi tunataka kuita Mungu kwa kupitia silaha ambayo tunasema ni damu ya Yesu Kristo. Wapendwa, silaha ya damu ya Yesu Kristo shetani hataki. Wowote wanapoimba na nyimbo ambazo zinamwabudu damu ya Yesu Kristo, shetani hataki kusikia hizo nyimbo, maana zinaangusha ufalme wake. Ufalme wa shetani unaangamizwa na damu ya Yesu Kristo Bwana inapoabudiwa kutoka ndani ya vilindini ya roho yetu, tukiabudu katika roho ya ndani na kujiachilia mbele za Mungu na kuabudu damu ya Yesu kwa viwango vya juu na kuenenda na kusama. Sasa damu ya Yesu anachukua usukani na yeye ndiye ataanza kuangamiza shetani, akiharibu kazi yake katika maeneo, akiharibu shetani katika njia zote na kuangamiza maroho na kupomoa misingi. Hiyo itakuwa ni kazi ya damu ya Yesu anapoabudiwa, anaposifiwa kutoka ndani ya vilindini vya roho zetu. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba tudumu katika kuimba, kumwimbia Mungu kwa hizo nyimbo za damu ya Yesu Kristo. Sana ndio zinamaliza nguvu za giza katika maeneo. Mahali popote kuna waimbaji wapendwa, hao ni silaha kali sana wanaoabudu katika hiyo damu ya Yesu. Shetani hawezi kupata nafasi. Shetani hawezi kupata upenyo. Silaha ya pili ni kukua waimbaji ndani ya kanisa. Kanisa ambalo liko na waimbaji, hakuna shetani atapenya. Kanisa ambalo lina waimbaji na waombezi, shetani hawezi kutoboa, kwa maana Mungu huyu ako na nguvu na anapatia waimbaji nguvu. Kwa hivyo tunapoangalia katika Biblia zetu, kitabu ni Chronicles ya pili, tunaona 20 kuanzia 22 ya kwamba walipomwimbia Mungu, wale ambao walikuwa wanapigana vita, walipoanza kumsifu na kumuinua Mungu, Mungu aliingia Na kupiga wale maadui wake. Kwa hivyo tunapomsifu Mungu, Mungu husuka katikati ya sifa zake na yeye anatupigania. Kwa hivyo silaha ya mwimbaji ni kitu ya maana sana, uimbaji katika kanisa. Kanisa zote zinazomwabudu Mungu katika roho na kweli, Setani hawezi kupata kikao aweke mahali pale, maana nyimbo zinapepeta kasi ya Setani sana. Nyimbo zinaharibu ufalme wa giza sana. Ndio maana Setani anavamia waimbaji, anavamia waombezi, kwa maana anajua ndio wanamharibia, ndio wanamumaliza. Kwa hivyo ukaa ukijua kwamba hizo ni silaha ambazo zinatumika katika ulimwengu ya rohoni kuangamiza Setani na kuharibu ufalme ya Setani. Silaha ya tatu, ningependa ujue silaha ya tatu kuwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu anapoabudiwa, anasuka na kutenda mambo makubwa, anasuka na kutenda maajabu. Kwa maana Roho Mtakatifu tunapojiachilia mbele zake, yeye anapata na. Kwa hivyo jinsi ninakueleza ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu anapoabudiwa na watu wakisama, hapo ndiye anapata nafasi na kuingia na kuajilia vipawa ndani ya watu ambao wanamwabudu, ndani ya watu ambao wanamuita, ili anaweza kutufahamisha mambo yaliyo ya sirini. Kwa hivyo katika Biblia zetu nimewaeleza kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mzima tukisoma tunaona jinsi Roho wa Mungu anainua watu kupitia vipawa mbalimbali na anapatia mtu kipawa na ni yule anataka apatie jinsi ambao mtu amejiajiria mbele zake. Kwa hivyo hiyo ni silaha kali sana katika kupambana na ulimwengu wa giza na vita vya giza na mwangaza. Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba tusimame kabisa, kabisa tuabudu Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu ako na kazi kubwa anafanya katika nyanja za kiroho. Nataka nikueleze ya kwamba Mungu huyu ako na kusudi kubwa, ako na sababu kubwa. Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba katika kuvamia ulimwengu wa giza, lazima tena tuite nyundo ya rohoni katikati ya maombi, kwa maana nyundo ya rohoni kazi yake ni kusiaga miamba na kuharibu ufalme wa giza katika hali ya juu sana, viwango vya juu. Madhabahu mahali popote imeinuliwa, hata kama ni madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya giza, madhabahu ya kutuma maroho kwa watu kushinda kutuma roho wa Mungu aweze kusaidia watu. Hiyo madhabahu lazima iangamizwe ndio watu waweze kusimama katika mahali hapo. Hakuna vile watu watasimama mahali madhabahu ya giza imeinuliwa, lazima hiyo madhabahu kupomolewa na nyundo ya rohoni, na nyundo ya rohoni kazi yake ni kupomoa misingi na kuangusha falme za giza ili watu wapate upenyo. Wapendwa, mahali madhabahu imeinuliwa ya giza, hata watu wapatikane waimbaji, hata watu wapatikane wa kiasi gani, kama haijaangamizwa, kama haijapomolewa, kama haijaanguswa, tutafanya kazi ya bure. Kwa hivyo ni heri kusimama na kushika silaha hizi za kubomoa misingi ya rohoni ambazo imeinuka kinyume na kazi ya Mungu ili tuweze kupata upenyo. Wapendwa wasikilizaji, kazi ya giza na mwangaza imeinuka. Lazima wapendwa tusike hizi silaha ambazo zitatusaidia ili kuangamiza ufalme wa giza. Silaha ingine ni neno la Mungu, ambalo neno la Mungu kazi yake ni Mungu tunapomuita kupitia neno lake, yeye hutii neno lake na hufuatilia neno lake. Kwa mfano tukiita katika kitabu cha Isaya 54 ya kwamba hakuna silaha, na Mungu naye hutii na hutuondolea silaha zozote zile ambazo zimeinuliwa kinyume na maisha yetu. Nataka nikuambie nini? Kuna nguvu, kuna ushindi katika kukiri. Kukiri mambo yale utakiri ndio Mungu atakutendea. Maandiko inasema katika kitabu cha Hesabu ya kwamba yale Mungu atakayoyasikia katika masikio yake ukiyanena ndio atakutendea. Kwa hivyo tutaendelea kujifunza silaha zingine vile ambao tunaendelea katika kazi ya Mungu. Nataka nikuambie ya kwamba wacha tuombe kwa ajili ya siku ya leo. Mtakatifu, asante kwa sababu ya hizi silaha. Usaidie msikilizaji kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Uendelee kubarikiwa, Mungu akubariki. Tumia hizo silaha na Mungu akufunulie zaidi, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Amen, amen. Haleluya.